Hazina, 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 hazina.
Ah!
Umenichezea mimi au mimi nimekuchezea wewe?
Tumechezeana.
Mama kufa. Niache.
Mama
Oe.
Hivi wewe rafiki yako Roda unamuelewa hivi?
Wala sisi hayo mambo hatuna, na wala Wanjili pia hayo mambo pia hana.
Hamna, hajantuma Mapele. Basi mimi naenda.
Wewe kazi yako kuna gadanga tu, una dangadanga tu. Haufanyi kazi yoyote, kazi ya kula tu na kulala basi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini baba, ona mikono yangu. Hata kulima siwezi. Mimi naweza kula tu hapa.
Vipi unajua unanitisha mshikaji wangu wewe?
Inabidi kesho Mungu akipenda tuamke salama twende, lakini hatutoenda na defender.
Okay, tutatumia basi.
Umbea gani huo ambao unauzungumzia hapa?
Hazina ndo urithi wetu. Hazina, hazina, hazina,
Kina salio hiki.
Sijatia hata vocha. Ni simu 3,000 tu, hata betri sijanunua.
Mapozo. Sema nini? Mimi simu yako nitakuletea mtaani kwako. Hapa kuna mtu mwenyewe nishambipu hapa, najua atanipigia tu. Mimi simu yako nitakuletea.
Kidanga.
Oya wewe muni apingwi nuna, zima ngoma. Pita hivi mimi nipite hivi, piga kwata hivi. Kata utepe hapa, kila mmoja afanye mpango yake. Okota kifuko chako. Pita hivi.
Lakini sitaleta kweli eh?
Eh, nitakuletea. Wewe nenda mtaani kwako katulie, nitakuletea simu. Wewe nuna, kula nyama nyamaza. Oya ipo kwa Bichi Boy. Ipo utaletewa usiwaze. Tushakuhifadhia sisi, tutakuletea simu wapi? Wali na udigi.
We mdada, kwani wewe ndo unakaa hapa?
Ndiyo, ninakaa hapa.
Maana mimi kila siku njia napita, naenda huku narudi, lakini sijawahi kukuona. Kumbe hapa ndo ulipopanga?
Ndiyo, ndo nimepanga hapa, ndo ninapokaa mimi.
Unaishi na nani?
Naishi mwenyewe tu.
Peke yako?
Eh.
Kwa hiyo nyumba kubwa lote wewe unaishi peke yako?
Hamna, ni chumba tu kidogo na kisebule kidogo dogo. Basi ndio maana naishi peke yangu.
Ah. Kwa hiyo umetoka huko mjini, umekuja hapa kijijini kutuibia mabwana zetu, si ndio?
Hapana, mimi sijawahi kufanya hivyo. Na wala sijawahi kuwaza kuolewa, hamna. Sijaolewa bado.
Si ndio hutaki kuolewa kwa sababu unataka kuchukua mabwana wenzio hapa kijijini?
Hamna. Sijakutana na wanaume bado.
Umri huo. Unachekesha wewe. Haya. Umepika nini ndani?
Kulikuwa na magimbi ya asubuhi yameisha. Basi.
Asa unaingia kwenye kijiji cha mtu, chakula anajipikia mwenyewe tu. Hujui kama hapa kuna majirani, hujui kuna wapita njia watapita kupokea vizuri. Ukipika chakula unajisabia wewe tu, si ndio? Heshima kwenu.
Nilikuwa sijui kama mtu akija mgeni labda unawapikia. Kwani hizo ndo mila za hapa, akija mgeni unampikia mwenyeji?
Hata kama sio mila, inabidi upike chakula kizidi kidogo. Kuna ghafla mgeni amekuja vuu kama saizi amesema, mimi sasa singepata kipande cha magimbi katafuna tafuna njiani.
Haya.
Endelea na kazi yako, nitakuja siku nyingine. Siku nyingine nikipita unione kabisa. Yaani kaona miogo injika mingi.
Sawa.
Sawa. Na utafute bwana.
Pokea hazina kutoka kwa mababu zetu. Pokea hazina, hazina ndo urithi wetu. Pokea hazina kutoka kwa mababu zetu. Pokea hazina, hazina ndo urithi wetu. Hazina, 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 hazina.
Odi.
Karibu kaka.
Asante. Sasa hizi
Salama kwema?
Kwa mashikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Mama samani.
Bila samani.
Mimi hapa ni mgeni. Kuna ndugu yangu alikuwa anamuulizia. Anaitwa Masumbuko.
Masumbuko?
Sijui unaweza kumfahamu.
Kwa kweli simfahamu. Yupoje?
Yeye mwenyewe ni mrefu afu ni mwembamba.
Masumbuko, Masumbuko. Nimekumbuka. Kuna mkaka nilikuwa nasikia anaitwa Masumbuko.
Kumbe unamfahamu eh?
Hapana. Ila haishi kijiji hichi. Ni kijiji cha jirani hapo mbele. Nilisikia hilo jina la Masumbuko. Sasa basi cha kukusaidia, labda nikuelekeze njia uende hapo kwenye kijiji hicho cha jirani ukamuulizie.
Nitashukuru sana mama, naomba nielekeze.
Unaiona hii njia hii? Hapo mbele kuna muembe.
Ndio.
Utaingia kushoto. Ukiingia kushoto, nyosha moja kwa moja. Utakutana na hicho kijiji. Hapo ukimuulizia unaweza ukafanikiwa.
Sio mbali.
Sio mbali, ila ni hatua kidogo.
Okay, sasa mama, nilikuwa na ombi. Endapo kama nikienda huko nikakosa msaada, nikamkosa ndugu yangu, basi nitakuja hapo nipe hifadhi, nitolee mkeka nale hata hapa nje, kwa sababu hapa nilipo sina hata shilingi 10 ya kurudia nyumbani.
Pole sana kakaangu, lakini kwa kukupa hifadhi haitowezekana, kwa sababu mimi humu ndani naishi na mume wangu, na haitakuwa vyema wewe nikutolee mkeka ulale nje, kwa sababu huku ni kijijini, kuna wanyama wakali na wewe ni binadamu. Mimi nikuombe kitu kimoja, huko nakwenda kumtafuta Masumbuko, basi jitahidi upate na hifadhi hata kwa mwenyekiti au mjumbe.
Basi sawa, nashukuru. Asante kwa msaada wako mamangu.
Aya, karibu sana.
Asante sana.
Aya, ufike salama.
Aya, sawa.
Aya.
Aya.
Wewe mpaka nakuonea aibu.
Kwa nini?
Wewe unaishi na wazazi wako wote wawili, yaani familia yenu imekamilika. Hivi unajua kwamba mimi sijawahi kuishi na wazazi wangu? Yaani mimi simjui mama wala sijawahi kumuona baba yangu. Nilikuwa
Do. Kwa hiyo wewe unaishi na nani?
Mimi nilikuwa naishi na bibi yangu na yeye sasa ni marehemu.
Do.
Aliniambia bibi yangu baba alifariki akiwa anaenda Kongo. Alikuwa bado kijana. Alafu kipindi hicho mamangu ana mimba ya miezi 6. Mamangu alipokuja kujifungua nikiwa na miezi 6 tena mama naye akafariki.
Pole. Kwa hiyo umjui mama yako, umjui baba yako, unamjua bibi tu ndo ambaye amekulea.
Na yeye sasa ni marehemu.
Yes, pole.
Hivi wale si wazazi wako wote kweli waliokuzaa?
Wale wote wazazi wangu, yule pale baba yangu mzazi na yule pale mama yangu mzazi.
Ulishawahi kusoma labda ukaingia shule anza la kwanza mpaka ukamaliza la saba?
Sijapelekwa shule, wazazi wangu yani hawajawahi kunipeleka shule.
Na sijai kusoma hata darasa hili.
Moja. Mimi nimesoma hadi darasa la kwanza. Nikwambia shule ikoje? Walimu walikuwa ni wakali, nikaenda nikapelekwa. Bibi yangu tu alipofariki akaniacha darasa la kwanza. La kwanza mpaka la kwanza mpaka la kwanza. Nikaacha shule.
Afadhali hata wewe bibi yako alikupeleka. Mimi wazazi wangu hata hawajanipeleka shule. Sijasoma mimi. Yaani wenzangu tu nawaona watoto wenzangu wanapelekwa shule, wanaenda wanasoma. Lakini mimi wala wazazi wangu hawajanipeleka popote pale. Kusema wetu ngoja tumpeleke shule. Kaka.
Akitokea mtu anataka kupeleka shule sasa hivi.
Umri huu niende tena shule?
Kwani wewe na mimi nani mkubwa?
Aka, nitaona aibu mimi kukaa darasani.
Wewe mdogo, we ona. We kwanza hata bado mimi si unaona.
Jamani.
Tuondoke? Si unawe nyumbani. Tuende, nitoka hapa naenda kumuona mama Atupele. Napenda zile hadithi za zamani. Nisipomuona leo nitamuona kesho. Mama yako ni rafiki yangu sana. Maana wasichana hapa kijijini wanajitenga tenga na mimi. Ndio maana nikamwambia mama yako tuwe marafiki mimi na wewe. Sitanipokea. Si hapo? Ndio sasa mimi nikufundishe. Sisi tukiwa kwetu sisi tunafanya hivi. Mmoja anaingia anacheza, anazungusha hivi, anacheza.
Sisi nitaanguka hapa.
Ndio. Wewe cheza, unaweza tupelecheza. Wewe unaenda hivi.
Hivi.
Eh.
Hivi.
Eh. Ngoja sasa mimi.
Nilijua tunakuniuliza. Hey.
Size dada. Nawasalimia. Habarini?
Salama.
Salama.
Naona mmependeza warembo. Dada zangu samanini. Mimi hapa ni mgeni kwenye kijiji. Kuna ndugu yangu nilikuwa namuulizia. Sababu kama itakuwa mnamfahamu, anaitwa Masumbuko.
Mimi sijui, simjui. Muulize huyo hapa.
Vipi unamfahamu Masumbuko?
Hapana. Hapa kijijini hilo jina la Masumbuko? Hapana, sijai kulisikia. Ndio kwanza nakusikia wewe leo.
Lakini nimeambiwa yuko kwenye kijiji hiki.
Wewe si umesema umjui?
Inanitia changamoto maana namtafuta sana, ni mtu muhimu kwenye maisha yangu. Hii sehemu kama sio ya tano ya sita naulizia.
Basi atakuwa amekufa labda eti. Sijui, mtu akipotea siku nyingi anakuwa amekufa.
Au labda akaendelee kumtafuta tafuta.
Sikilizeni dada zangu. Sikilizeni, nani nyinyi mnaita masiala. Masumbuko naye mtafuta mimi yu hai. Ni mzima hajafa. Okay. Yaani tuache masiala. Tuache mama. Vipi wewe una kaka?
Eti anaulizia kama una kaka ili amekupenda ili aje akusaidie kutongozea. Huyo hawezi kuolewa huyo.
Sikilizeni basi. Sina maana hiyo ndugu zangu. Sina maana hiyo dada zangu. Ina maana kwamba huyo kaka kama wewe una kaka mnikutanishe naye ili nimuulizie huyu Masumbuko, kwa sababu kaka yenu najua ni mtoto wa kiume, labda kwenye harakati zake alishakutana naye au alishakusikia. Ndio maana nikahitaji kama mna kaka mnikutanishe naye. Ni hivyo yani, kwa hiyo ndio maana nilikuwa nauliza kama mna kaka ili mnikutanishe naye niweze kumuulizia kwa sababu gani nina shida sana.
Hatuna, tumwambie hatuna. Tumwambie sasa. Hatuna.
Sasa unamwambia huyu mnaambia hamna wakati mimi nakusikia hapa. Okay sawa, yani tuache mimi hapa nimefeli. Yani hata sehemu ya kulala mimi hapa sina. Muda unaona jua yenyewe linazama. Hata sehemu ya kulala mimi sina.
Kama mimi hapa kwetu babangu mimi mkali.
Mimi mwenyewe na akalale kwenu, wewe si una nyumba ya chumba cha nje.
Hapana babangu mimi.
Okay, dada zangu sikiliza kwa. Usiwapotezee muda au mimi nisipotezee muda sababu muda wenyewe ushaenda. Ngoja mimi niwahi nikafanya harakati za kutafuta ndugu yangu.
Aya.
Asanteni kwa ushirikiano ndugu.
Aya.
Haya.
Ah, kwa heri.
Haya, kanyie kwa heri pia.
Hazina.